Video iliyowahuzunisha wengi, lakini iliyowashangaza wengi, lakini pia wapenzi ambao wanawafuatilia kati ya Hamisa na Aziz Ki, video ambayo imewahuzunisha, tunasema huzuni ya furaha. Video hii ukiitazama vizuri, unamwona Aziz Ki akiwa anatokwa na machozi ya furaha, na mara nyingi huwa tunaonaga kwa mwanamke akiwa ameolewa, huwa analia pale ambapo anaona sasa rasmi ameenda kuwa mke wa mtu, ama ile nusura ya kuolewa imemfikia. Sasa hii imekuwa tofauti kwa wenzetu Aziz Ki na Hamisa Mobetto, na kwa sasa tumemwona Azizi ndiyo mtu ambaye ametokwa na machozi, ametoka na machozi. Tunaweza tukasema ni namna gani ambavyo Aziz Ki anampenda Hamisa Mobetto, lakini inawezekana labda pia hakuwa amefikiria kama hii siku inaweza ikafika, kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji wa kigeni na kumuoa Mtanzania ni kama kujenga familia na taifa hili la Tanzania. Lakini pia ligi ambayo anacheza ligi ya Tanzania, ligi kuu NBC, Young Africans ndo klabu ambayo anacheza. Machozi yake yana tafsiri kubwa sana siku ya leo. Machozi yake yana tafsiri mambo mengi sana. Tanzania imemkubali sana Aziz Ki. Tanzania imemfanya kuwa nyumbani. Tanzania imempatia mtoto, imempatia mke, imempatia marafiki, imempatia umaarufu. Tanzania imekuwa ardhi nzuri kwa Aziz Ki. Ukitazama hiyo video vizuri, unamwona Aziz Ki akiwa analia kwa furaha, namna ambavyo Hamisa Mobetto amempokea, namna ambavyo Tanzania imempokea, namna ambavyo hata klabu yake ambayo anachezea imempokea. Aziz Ki kipindi ambacho anakuja Tanzania alikuwa na followers nadhani ni 5,000. Lakini sasa hivi Aziz Ki ukiingia kwenye page ya Instagram, page yake ya Instagram unakuta ana zaidi ya followers bilioni 1. Ni namna gani usupperstar ulivyombeba hapa Tanzania? Ni namna gani Watanzania walivyokuwa karimu kwa Aziz Ki na kuonyesha namna gani ambavyo wao wanampenda. Sasa hili tukio limekuwa na maswali mengi ikionyesha kwamba it's a beautiful moment kwa Aziz Ki. That is a beautiful moment kwa Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Machozi ya Aziz Ki yana tafsiri mengi sana. Inawezekana watu wengi walikuwa wanasema labda inawezekana wazazi wake hawapo, familia yake haipo na nini, ndio maana analia na nini. Labda kuna vitu vibaya nakumbuka, labda alitamani kuna mtu fulani awepo kwenye hiyo shughuli lakini hakuwepo, ndio maana anajisikia vibaya analia. Lakini machozi yake Aziz Ki yana tafsiri kubwa kubwa tena kubwa kubwa mno. Na nikikwambia machozi yake yana tafsiri kubwa, nikianza na la kwanza. Azizi wakati anakuja Tanzania hakupata huo umaarufu ambao ameupata. Kama nilivyokuambia before, alikuwa na kama followers 5,000, lakini Tanzania imempokea the same to wachezaji wengine, Mayele na wachezaji wengine wote ambao wametokea Kongo. Tanzania imekuwa ardhi nzuri sana kwa wachezaji wa kigeni. Tanzania imekuwa ardhi nzuri sana kwa kubali wachezaji wa kigeni, haswa pale ambapo wanacheza club kubwa na kuwafurahisha. Aziz Ki machozi yake yanatafsiri mambo mengi sana. Aziz Ki kaja hapa Bongo kapata mtoto, japokuwa mwanamke ambaye amezaa naye si ambaye amemuoa, kwa sababu amemuoa Hamisa Mobetto, lakini kuna mwanamke ambaye ana mtoto wake ni mwingine. Inasemekana kuna mambo ya Kiswahili yametokea, inasemekana kwamba mtoto sio Aziz Ki na nini, lakini mimi na hatujui, lakini uhalisia ni kwamba ana mtoto hapa Tanzania. Ukiacha hivyo tu, kufanya shughuli kubwa kama hii ambayo Aziz Ki anaifanya, imechukua jiji zima, imekuwa ndo top stories, sio jambo dogo. Ni namna gani Watanzania wanampenda Aziz Ki. Hayo ndio tafsiri ya machozi ambayo unayaona Aziz Ki analia. Hiyo ndio tafsiri ya machozi ambayo unayatazama kwenye hii video ya Aziz Ki akimlilia Hamisa Mobetto. Namna gani anajisikia, namna gani anaona Tanzania imempokea na imekuwa njema kwake. Harusi imekuwa kubwa, watu maarufu unaojua wewe Tanzania na nje ya Tanzania. Nikizungumzia East Africa na Africa kwa ujumla, kwa sababu hata wachezaji wenzake ambao wanacheza klabu ya kwake na nyingine ambao wa kigeni wametoka nchi tofauti wamekuja kwenye harusi yake. Harusi imekuwa kubwa, imefanyika sehemu za watu mashuhuri, Superdome Masaki, ambapo tunaonaga event kubwa, tuzo za Tanzania zinafanyika hapo. Ndipo ambapo Aziz Ki pia harusi yake inafanyika na Hamisa Mobetto.
Mapokezi ya familia ya Aziz Ki, mapokezi ya familia ya Mobetto, watu ukumbini, watu maarufu wanavyompokea, namna ambavyo watu wanamjali Aziz Ki, amekuwa mtu special kama watu special watu wengine. Hicho ndicho kilichokuwa kinamliza Aziz Ki. Na ukimtazama vizuri Mobetto, namna ambavyo anamplease Aziz, ni kama tafsiri anamwambia usijali, niko hapa bega kwa bega, tutapambana kwenye hali na mali. Watu wengi walikuwa wanajiuliza Aziz Ki uwezo wake anatakiwa akacheze labda ligi ya nje ya Tanzania na vitu kama hivyo, lakini kulikuwa kuna sababu nyingi za kumfanya Aziz Ki abaki Yanga. Kulikuwa kuna sababu nyingi, kwa sababu mpira pia kuna maisha. Nadhani Aziz Ki pia alitazama maisha yake sana, akaona pia hapa Tanzania kuna fursa nyingi ambazo zinanihitaji mimi, kuna fursa nyingi za maisha yangu ambazo zinahitajiwa zifanyike hapa, na ndio maana unamuona Aziz Ki mpaka leo yuko Tanzania. Sasa harusi ni kubwa, harusi imefana, harusi ni nzuri, watu wanasherehekea vizuri. Aziz Ki analia machozi ya furaha kwa kuona kwamba kila jambo limeenda vizuri, hakuna jambo ambalo limeshindikana. Watu wazito, watu wa Dar es Salaam, watu wakubwa wako kwenye harusi yake. Ni tumpe hongera na tumshukuru Mungu.